Nahitaji niwatie moyo kwamba sadaka ni ibada, ni upendo wa mtu kwa Mungu wake. Watu waliuza mashamba, walimpa Mungu vitu kupitia watumishi wake. Waliuza nyumba, kwenye Agano Jipya mnasoma, wakawapa watumishi wa Bwana thamani ya viwanja walivyouza na nyumba walizouza. Hawakuwa wananunua uponyaji. Hakuna mahali panasema hivyo kwamba toa fedha upate uponyaji. Sadaka ni ibada, ni upendo wako kwamba Mungu, hata usiponitendea muujiza, lakini wewe ndio uliyeniumba, niko tayari nikutumikie, natoa nilivyo navyo kwako. Halafu Mungu ndo anaanza kumwaga baraka kwa mapenzi yake kwako. Ahadi ya sadaka kwenye Biblia ni kuruhusu utajiri, sio msamaha wa dhambi, sio uponyaji. Uponyaji ni matokeo ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako na namna ambavyo wewe unaishi na Mungu. Mara nyingi sadaka zenyewe zinadili na ulinzi. Yaani Mungu akishaona unatoa sadaka, sadaka zinafanya kazi yake. Inabidi akugharimie, anakufanya kuwa askari wake. Kwa hivyo anatoa gharama ya afya ili usiugue, kusudi uendelee kupata fedha kwa ajili ya kazi ya Bwana. Anaruhusu mirija ya uchumi, unaanza kutajirika ili uwe navyo usapoti watu wa Mungu. Lakini hauwezi ukawa mgonjwa ukasema natoa sadaka ili aniponye. Hiyo biashara haipo. Inahitaji utubu dhambi yako, umwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuponya bure. Manake wengi wanaoumwa wako na matatizo ya kifedha, wanahitaji tu toba na imani. Halafu Mungu akikuponya anaanza sasa kukubariki. Anataka uwe na moyo wa kumtolea. Tunaelewana? Kuna watu wengine nimewahi kukutana nao mimi, anaingiza hela mfukoni, hasa ni baba, chukua hizi hela, naomba niombee sana, naumwa, kama rushwa fulani. Na sisi wahubiri, kwa sababu tunataka injili iende, unachukua hela alafu unamfariji, Bwana amekuponya. Wewe ukienda hakuna uponyaji. Umeiona hiyo eh? Unatakiwa usihonge. Haleluya. Unapaswa ujue uponyaji ni bure. Uponyaji unahitaji toba ndani yako, kwamba nimetenda dhambi inatosha, nimepata haya magonjwa kwa sababu ya dhambi zangu. E Mungu unisamee, e Mungu nihurumie. Hiyo inatosha, sio fedha, sio fedha. Moyo wako kwa Mungu. Hakuna aliyewahi kuponywa kwenye Biblia kwa kutoa hela. Umewahi ona wapi? Mzee wangu, miaka yote umezeeka, hapapo palipoandikwa hivyo. Tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Tunapaswa kuishi maisha ya kumcha Bwana ili Mungu aponye maisha yetu. Lakini sasa fedha inakuja hatua ya pili, au mali. Hatua ya pili sasa, baada ya kuponywa, unahitaji magonjwa yasiwe tena kwenye maisha yako. Unahitaji Mungu alete ulinzi kwenye shughuli zako. Ndipo unaanza kumtumikia kwa mali zako. Kwa hivyo kutoa ni utumishi, ni wito. Kama ulivyo wito wa nabii, nasimama kuhubiri, silali usingizi kwa ajili yenu, nafunga na kuomba, ninamwambia Mungu nipe majibu ya watu hawa. Pengine ninyi mnalala, mimi siwezi kulala, niko kazini, natumika ili Bwana afanye jambo kwako. Na wewe lazima uwe na kiu ya kutoa. Unamwambia Mungu, unanipa nini nimpelekee mtumishi wako? Unanipa nini nijenge ufalme wako? Unanipa nini nifanye hiki? Ni utumishi, ni kipawa, ni kipawa.
Watanzania mnatoa sadaka kwa kushawishika sana. Ndio sababu niliwaambia siku zile, nilimwomba Mungu wakati mwezi ule nilipokuja anipe maelezo vizuri namna gani wafundishe kuhusu utoaji. Mungu aliniambia sijakutuma kufundisha utoaji, fundisha imani. Ndio maana siku zote tatu niliongea imani, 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 na mlipokea uponyaji. Kwa jinsi watu wanavyokuwa wagumu kuelewa, wahubiri wanashindwa kupanuka kuongea na Mungu, kwa sababu mhubiri anasimama huku anawaza atatatua vipi matatizo ya kifedha. Kwa hivyo anaacha ujumbe ambao ilitakiwa Mungu ampe kwa ajili yenu, inabidi atunge mahubiri yatakayosaidia ninyi kutoa. Kwa hiyo mnatoa lakini hampokei, kwa sababu ile ilikuwa ni message ya nabii kutatua matatizo yake, haikuwa ya Mungu kwa ajili yako. Mnapokuwa tayari kumtolea Bwana, mioyo yenu imefunguka, mko tayari kutumika, makuhani wanakutana na Mungu kwa ajili yako. Ndio maana Biblia inasema toeni zaka kamili ghalani, ili chakula kiwemo katika nyumba ya Mungu. Unapotoa zaka kwenye ghala, Mungu analeta chakula cha kiroho kwenye nyumba yake. Anaongea na nabii, anaongea na mchungaji, anaongea na mwalimu, anakuja anasimama mbele yako akiwa na chakula cha kimbingu. Chakula cha kimbingu ni neno la Mungu. Unapolipokea linaingia ndani yako, lile neno linafanya kazi ya kukuhudumia wewe kila mahali uendako. Kwa sababu nabii unaachana naye hapa, lakini neno alilokupa likiishi ndani yako litakutetea hata kama nabii atakuwa hayupo. Lakini kwa watu ambao hawamtumikii Mungu kwa sadaka zao, hata nabii angeleta neno kiasi gani la Bwana, Mungu anafumba mioyo yenu msilielewe. Utakuta neno hilo hilo linamponya mwingine, neno hilo hilo mwingine halielewi, haponi. Tatizo linakuwa ndani yako. Hebu mwambie jirani yako, ndani yetu. Kwani kuonyesha? Biblia inasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu mmoja. Biblia inasema mbegu zingine zilianguka kwenye mwamba, zingine kwenye udongo wenye miba, zikaota hazikuzaa. Zile za kwenye mwamba zilishindwa kuota kwa sababu hakuna udongo. Zingine njiani. Amen. Baba ananikumbusha hapa, za kwenye mwamba zilikauka. Zingine wapi? Njiani. Biblia inasema wakaja watu wakazikanyaga na ndege wa angani wakazitwaa. Zingine zilidondoka kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo matokeo ya mbegu yalitegemea udongo. Mavuno hayakutegemea mbegu. Tatizo halikuwa mbegu. Tatizo lilikuwa ni aina ya udongo mahali mbegu imepandwa. Mafanikio ya neno la Bwana ninayoyapanda kwako kama mbegu, maana Yesu anasema neno la Bwana ndiyo mbegu, yanategemea wewe ulivyo moyoni mwako. Yanategemea umejiandaa kiasi gani kupokea kutoka kwa Bwana. Yanategemea moyo wako unajitoa kiasi gani kwa Mungu wako. Tunaweza kujenga kanisa la Tanzania likawa na uwezo mkubwa wa kiroho kwa sababu ya siri moja tu, sote kumtumikia. Tatizo la kanisa letu la Tanzania, Wakristo au waumini hawafanyi kazi ya Mungu. Wao wanakaa kwenye viti kama mabosi, wanasubiri muujiza. Na kama ukihubiri muda mrefu wanakasirika. Wamezoea vichochoro vya waganga wa nini? Wa kienyeji. Yaani saizi ningekaa huko ndani, alafu kuna wapiga ngoma wangu hapo ndiki dingi ndiki ndiki dingi, na sasa mama fulani aje, unakuja ndini ndini ndini. Mmezoea hayo, ndio maana mmelaaniwa. Mkubali Mungu asimame mbele yenu, aongee na ninyi. Leo ataondoa laana. Leo Bwana ataondoa laana kwenye maisha yako. Utauona mkono wa Bwana wewe na uzao wa tumbo lako.
Hamtaitwa walaaniwa, mtakuwa mmebarikiwa katika jina la Bwana wa majeshi. Sema yeye. Sasa lazima uelewe, amini neno la Bwana. Mungu anataka moyo, haangalii unachofanya, anaangalia kimetoka kwenye moyo gani, una ufahamu gani unapotoa. Nikuonyeshe. Mara zote unapotoa sadaka alafu unaamini umempa mchungaji, haiendi mbinguni. Kwa sababu hakuna mahali popote ambapo anataka sadaka hiyo uitoe kwa mtu wa Mungu ukiwa hujui ni mtu wa Mungu. Biblia inasema hivi, ampokeaye nabii anampokea Mungu, na yeyote atakayempokea nabii kwa kuwa ni nabii. Ndio maana anasema kwenye Mathayo 10:40 na 41, anasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii. Anatoa sababu, kwa kuwa ni nabii, na nabii ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo unatoa kwa sababu unajua unampa Mungu. Hiyo sadaka lazima iwe na majibu. Lakini watoto wengi wa Mungu, tukianza kuzungumzia utoaji mnajisikia vibaya sana. Na unatoa kwa kushawishiwa. Mhubiri anapohubiri anasema, jamani, leo Bwana atashusha baraka ambazo hamtaelewa, zitakuwa ni baraka kubwa, mtaona mvua za baraka, na msipotoa mvua ya radi itawapiga. Ndio mtu anaenda anatoa mbele kwa vitisho. No blessing, hakuna baraka. Baraka inahitaji moyo wako unamuona Mungu. Unapompa Mungu hujuti. Nikuonyeshe. Abraham alipokea wageni watatu. Biblia inasema alipowaona akasema, karibu bwana wangu. Alimpokea Mungu ndani ya watu watatu. Wako watatu, hasemi karibu bwana zangu, anasema karibu bwana wangu. Kwa maana ya kwamba alimuona Mungu mmoja katikati ya wale watu, akaongea nao kana kwamba anaongea na Mungu. Ukitaka kujua walipokuwa wanaondoka kwenda Sodoma, Abraham aliwasindikiza wale wageni. Njiani akawa anaongea nao, anasema, bwana wangu, najua inavyompasa mtumwa kusimama mbele ya bwana wake. Ikiwa unaenda kweli huko Sodoma, na hapo Sodoma panaweza pakawa na ndugu ambaye anajua kweli yako, je, utaangamiza pamoja na waovu? Unaona, anaongea kana kwamba anaongea na Mungu, lakini Biblia haisemi walikuwa miungu, inasema ni watu. Abraham alimuona Mungu ndani ya watu, akaachana na sura za kibinadamu anazoziona, akadiri na Mungu anayemuona ndani yao. Kwa hiyo kama aliwaandalia chakula cha ndama aliyenona, yeye kwenye ufahamu wake alikuwa anamwandalia Mungu, sio mtu. Kiwango hicho ukikipata, mwanangu, maisha yako yatakuwa kama Mungu, yatakuwa ni maisha ya kutonewa. Kiwango cha kumjua Mungu akiwa amejifunua. Geukie jirani yako, mwambie kiwango cha kumtambua Mungu akiwa amejifunua kwako. Halo? Umeelewa mama eh? Mungu akiwa amejifunua kwako anakuaje? Je, unaweza ukajua ni huyu? Maana Mungu ni roho, niliwaambia jana. Akija anakuja kwa sura usiotarajia, lakini ni yeye. Muulize Musa. Biblia inasema Musa alimuuliza Mungu akasema, Bwana, umenituma Misri, niwaambie nani amenituma kwenu? Wakiniuliza ni nani amekutuma, niseme ni nani aliyenituma? Mungu alimwambiaje? Alisema waambie mimi niko ambaye niko amenituma kwenu.
Tafsiri ya niko ambaye niko kwenye Biblia ni kusema nitakuwa kama nitakavyokuwa, amenituma kwenu. Maana yake anasema nenda uambie aliyenituma anaitwa nitakuwa kama nitakavyokuwa. Maana yake nini? Maana yake sina sura moja, vyovyote nitakavyojifunua waniamini, takuwa ni mimi. Haleluya. Kumjua Mungu akiwa amejifunua. Ngoja nikuonyeshe alivyowatokea. Huyo hapo mbele ya Farao anafanyaje muujiza? Amejigeuza, amekuwa fimbo. Anamwambia Musa, nataka nifanye muujiza, lakini nataka hiyo fimbo ya Haruni uibwage chini. Ikiwa chini, muujiza utatokea. Musa akaweka fimbo, fimbo ikabadilishwa ikawa nyoka. Nyoka ikafaulu kumeza nyoka zote za waganga wa Farao. Unaona jambo hilo? Amejibadilisha, amekuwa kama fimbo, lakini ni Mungu. Ameingiaje kwenye fimbo? Kwa lile neno, bwaga fimbo yako chini, kwa sababu yeye ni neno. Hawi Mungu nje ya neno lake. Huyo amejibadilisha, anamwambia Musa, uko wapi? Niko baharini. Bahari inawatisha? Ndio. Okay. Sasa hivi mimi niko ambaye niko, nitakuwa kama nitakavyokuwa. Naweza kufanya muujiza. Anasema sasa piga maji kwa fimbo yako. Mwanzoni alifanya muujiza kwa fimbo ya Haruni, sasa anafanya kwa fimbo ya Musa. Baadaye anatengeneza nyoka wa shaba. Anabadilika, anatokea kwa sura mbalimbali, lakini ni yeye katikati yao. Baadaye anakuwa nguzo ya moto. Baadaye anakuwa wingu juu yao, wanalifuata wingu, lakini ni Mungu. Anabadilisha tu viumbe, lakini ni yeye. Alikaa ndani ya Musa, akaa ndani ya Haruni, akaja ndani ya Joshua, amekaa ndani ya manabii wengine, akina Isaya, akina Amos, akina Elia, akina Elisha, amekaa ndani ya akina Paulo. Ni yeye yule, haji mwingine. Leo amekaa ndani ya Nabii Joshua, ni yeye yule aliyekuwepo jana, leo yupo hapa kwa ajili yako, sio mwingine, ni yeye, ni Mungu. Anabadilisha tu sanamu. Huu mwili ni sanamu. Anaingia ndani, anampa mtumishi maisha, kanitumikie. Anapokuja ni Mungu. Nikwambia asubuhi, ukiona mtumishi wa Mungu amekuja kwa jinsi hii ya mwili, ni Mungu aliyejifunua. Hutakutana na Mungu kwa sura nyingine. Mungu akisikia kilio chako kule ndani, ukasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, akisikia hakutokei. Anaenda anamuingia mtu, anamtuma kwako.